Kuna hii hapa posti ambayo imewekwa na Harmonize, na hii siku ya jana, siku ya Jumapili, alihudhuria ibada kwa Pastor Tony Kapola. Utakumbuka pia siku za hivi karibuni Harmonize alionekana ama aliandika pia huenda anaweza akaswitch kwenda upande wa pili. Utakumbuka pia Harmonize ni anaitwa Rajabu, of course ni mtoto wa Kiislamu na amekulia kwenye mazingira ya dini pia kama vile ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akizungumza. Sasa kuna hii hapo post yake ambayo ameiweka kupitia Insta story. Of course inaonekana akipokelewa hapa na Pastor Tony Kapola kwenye posti ya kwanza, na akaandika "Blessed Sunday with man of God", akamtagi hapa Pastor Tony Osborne kwa maana ya Pastor Tony Kapola. So inaonekana hapa amepokelewa na pastor mwenyewe nje ya kanisa, lakini pia kuna hii hapa posti yake ya pili ambayo aliweka anaombewa na akaandika "We all depending on God, get close to him, we will do the rest", au sio bwana? Hivyo so akaandika hapo praising na akamtagi Pastor Tony Kapola. So anasema kwamba wote tunamtegemea Mungu, si ndio bwana? Tukiwa karibu naye basi tutafanya kile ambacho tunatarajia kufanya maisha yetu yote. Mungu ndo kila kitu, kutokana na hiki ambacho amekizungumza hapa, na posti ya mwisho akaweka akiagana naye Pastor Tony, au sio? So it is what it is. Hii ni moja kati ya posti ambayo imechukua vichwa vingi vya habari. Harmonize alikuja kupokea baraka katika kusifu na kuabudu kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola. So wengi wamekuwa wakijiuliza inawezekana labda Harmonize akaswitch upande wa pili, na kama ataswitch ni kitu gani ambacho kimempelekea kwenda kuswitch. Of course Pastor Tony pia amekuwa ni moja kati ya pastor ambaye amekuwa game changer of course, hasa kwa vijana. Vijana wengi maarufu wameonekana kuvutiwa na aina ya utumishi wake, the way ambavyo anaufanya, kwa sababu anaongea lugha ambayo vijana wengi wamekuwa wakielewa zaidi, tofauti na watumishi wengine. Of course ndiyo staili yake, au sio? Inawezekana pia Harmonize amevutiwa na staili hii pia ya Pastor Tony. Kwa hiyo ndio hivyo, Harmonize bwana alikwenda Jumapili na amesali pale, lakini pia ameombewa, au bwana? So it is what it is. Comment yako ni nini kuhusiana na hiki hapa kitendo ambacho Konde Boy aka Harmonize amekifanya? Tuandikie hapo. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe na kulike pia kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.